Ni utangulizi tu. Haleluya. Hosea 4:6 inasema hivi: My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you from being pleased for me, because you have forgotten the law of your God. I also forget your children. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna hasara kubwa ambayo wanadamu wanapata wanapokosa maarifa. Haleluya. Mkristo akikosa maarifa anapatwa na hasara. Hasara yenyewe anapata ni gani? Soma tena.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hasara yenyewe ni kuangamizwa. Unapokosa maarifa ya neno la Mungu, huo nataka nikwambie wewe utaangamizwa. Adui atapata nafasi ya kukuangamiza, kama vile tulivyopata habari kwa matelevisheni, kwa vyombo vya habari, kwa social media ya kwamba kuna watu wengine wameangamizwa mahali fulani. Au watu walikosa nini? Walikosa maarifa. Kwa hivyo nataka nikwambie, maarifa ambayo Mkristo anafaa awe nayo ni maarifa ya neno la Mungu. Na hakuna mahali utapata neno la Mungu isipokuwa kwa kuisoma Biblia yako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanangojewa siku ya Jumapili, siku ya Jumatano kuja kulisikia neno la Bwana, lakini hawana time na Biblia zao, lakini wako na time ya kuingia TikTok, wako na time ya kuingia kwa social media zote, wakae masaa na masaa, wamalize bundle zao, lakini hawana time hata dakika moja, hata dakika mbili ya kusoma Biblia. So kuna hatari inaingia, ambayo hatari hii ni kuangamizwa. Haleluya.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Endelea mbele, inasemaje?
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Hapo kwa kuwa wewe umekataa maarifa, umekataa kulisoma neno la Bwana, umekataa maarifa. Biblia inasema katika Proverbs, chanzo cha maarifa, kumjua Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Maarifa yanapatikana kwa Bwana, maarifa yanapatikana kwa kumjua Bwana, na huwezi kumjua Bwana pasipo kusoma neno la Bwana. There is no way. Watu watakuwa wanakujulisha mambo yao, kwa sababu wewe hauna maarifa katika neno la Bwana. Utakuwa ni kama mtu ambaye ako kama mawimbi wa kubebwa huku na kule, mtu asiyekuwa na msimamo. Kwa sababu gani? Amekosa maarifa. Wapendwa, wakati umefika tukapate kulisoma neno la Bwana, tukalielewe neno la Bwana.
Amen. Amen.
Ukaweke shughuli yako dakika 30 za kulisoma neno la Bwana na kulitafakari neno la Bwana. Nataka nikwambie, hakuna mtu atakaye kuchallenge na neno la Mungu. Hakuna mtu yoyote atakayekuja akakudanganya. Nakumbuka wakati mwingine wa nyuma, kuna wajamaa walikuwa wanakuja kwa nyumba nyumba kwa nyumba wa Jehovah Witness. Wakatupata mimi na ndugu yangu na rafiki ya ndugu yangu. Walipokuja ndugu yangu na rafiki yangu wakataka kwa wasiingie, maana walikuwa wanajua watu wanakujaga na maneno gani. Nikamwambia wacha waingie. Haleluya. Jina la Yesu pewe sifa. Wakajaribu kutuchallenge na maandiko, lakini hawakuweza. Haleluya. Kwa sababu nataka nikuambie, unapojua maandiko adui hawezi hata kuweza. Haleluya. Jina la Yesu pewe sifa. Yesu akafunga siku 40.
Mchana na usiku, akawa hajakula kitu. Adui akakuja, because the devil is cunning. Yeye ni mjanja, mjanja ajabu. Akajua sasa Yesu ako na njaa. Wakati ule ambao uko na shida, ndio shetani hapo hapo anatafuta nafasi aitumie, akuonyeshe kwamba yale anakuletea ni mazuri. Kamwambia siugeuze haya mawe yakarudi mkate. Kamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Haleluya, jina la Yesu pewe sifa. Akampeleka mbele tena, akamjaribu, akamwambia si uniinamie, afu hizi mali zote za ulimwengu nitakupatia. Akampandisha juu ya mahali palipokuwa juu sana, kwa dakika moja akamwonyesha miliki zote za dunia. Akamwambia ukiniinamia hizi zote nitakupatia. Akamwambia imeandikwa, usitamwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Akambeba tena kuchoka, akamwambia si imeandikwa, utakapojiangusha malaika watakudaka, hautajikwaa hata kidole cha mguu wako. Na akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Enenda zako shetani. Haleluya. Na shetani akapata kushindwa kwa maandiko. Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba tutamshinda adui kwa maandiko. Haleluya.
Amen.
Hautaanza kukimbia kwa mchungaji uanze kumuuliza ile kifungu inasemaje, wakati shetani ako na wewe hapo. Oh, haleluya. Utaanza kukimbia kwa nani? Utakimbia kwa mchungaji? Hapa nitajibu vipi shetani? Haleluya.
Amen.
Unamjibu kwa maandiko hapo hapo, imeandikwa. Haleluya. Jina la Yesu pewe sifa. Shetani alishindwa, alishindwa na Yesu akatangaza ya kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. Akawatuma wanafunzi wake, akawaambia nendeni ulimwenguni kote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wakiwekelea wagonjwa mikono watapata afya, watakapokula kitu chochote cha kufisha hakitawadhuru kamwe. Haleluya! Huyo ndio Yesu tunayemhubiri.
Amen.
Haleluya! Jina la Yesu pewe sifa.
Amen. Amen.
Ujumbe wa leo ni ukitaka kuvuka ng'ambo ya pili, sharti uyakabili mawimbi. Haleluya!
Amen.
Nimesema ile ilikuwa ni mtangulizi tu. Haleluya!
Amen.
Ukitaka kuvuka ng'ambo ya pili ni sharti uyakabili mawimbi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mawimbi ni upepo mkali ama dhoruba ambayo inapatikana kwa bahari, ambayo husababisha bahari ikachafuka, kukawa na msukosuko. Haleluya! Hayo ndiyo mawimbi. Jina la Yesu lipewe sifa. Yakizidi yanaitwa dhoruba. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ninapoongea kuhusu mawimbi, naongea kuhusu misukosuko, upepo mkali ambao unaweza tingisha. Haleluya! Na unaweza badilisha hali. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati mwingine Paulo, ukisoma katika kitabu cha Acts, wakawa wamebebwa wamesafirishwa, kukawa na upepo mkali na mawimbi makali, lakini Paulo akasimama akasema, chombo kitaharibika, lakini hakuna mtu atakayedhurika. Jina la Yesu lipewe sifa. Hayo ni madhara ya dhoruba kali baharini, inaweza sababisha jahazi likazama, merikebu ikazama.
Amen.
Hivyo ndivyo mawimbi yalivyo. Na hivyo tukigeukia katika ulimwengu wa Kikristo ama ulimwengu wa kiroho, mawimbi ni kama majaribu makali ambayo yanaweza tingisha imani ya mtu. Mawimbi yanaweza sababisha msukosuko katika maisha. Mawimbi yanaweza sababisha hata mtu akafa moyo ama akagivwa. Haleluya! Mawimbi si kitu rahisi. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tukapate kuona mawimbi vile alifanya katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 22.
Amen.
Yes.
Mathayo 14 kuanzia 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Tosha. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Hapa tunapatana na habari ya Yesu. Hapa ni wakati Yesu alipokuwa amefanya miujiza, ameponya wagonjwa wengi, amelisha watu 5,000. Baadaye akawalazimisha wanafunzi wake, akawaambia wapande chombo wakaanze safari, wakamtangulie pale alipokuwa akienda. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Walipokuwa wamesonga sana, Yesu akabakia mlimani akiomba, akabaki yeye peke yake faraghani. Biblia inasema walipokuwa wamesonga sana, kukawa na mawimbi makali, kukawa na dhoruba kali. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Verse 22 inasema, immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitude away. And when he had sent the multitude away, he went up to the mountains by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. But the boat now was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. Hallelujah.
Amen.
Baada ya muda mrefu Yesu anakuja akitembea juu ya maji. Wanafunzi walikuwa wamefadhaika huko wakiwa katika bahari. Bahari ilikuwa imechafuka, wakiwa katikati ya bahari wamemwacha Jesus huko. Yesu alikuwa huko akiomba. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Watu hao walikuwa wamemwacha Yesu nyuma. Walipomwacha Yesu wakapigwa na mawimbi, wakashindwa watafanya nini. Swali, je, ni kwa nini walipigwa na mawimbi? Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie, katika hali ya maisha ni lazima ukapate kukutana na challenges, na ili ukapate kukabili kushinda challenges ni lazima ukapate kuzikabili, na unapozikabili ni ukapate kuwa na knowledge. Haleluya, uwe na knowledge ya kuzikabili. Hauwezi enda hospitalini ukafika tu pale daktari akakupatia tu dawa yoyote. Anakutibu kwa sababu ako na ujuzi wa kujua mtu akiwa namna hii ana ugonjwa gani. Haleluya.
Amen.
So katika kuyakabili mawimbi Mpendwa, utaangamia. Haleluya!
Amen.
Ilibidi Yesu afike. Walipomwona Yesu akija juu ya maji, wakawa na uoga, wakaingiwa na uoga mkubwa, wakafikiria ilikuwa ni kivuli. Yesu akasema, msiogope, ni mimi. Haleluya! Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, nakuomba niamuru nikapate kuja. Jina la Yesu pewe sifa. Mara hiyo Yesu akamwambia Petro, kuja. Petro akaanza kutembea naye juu ya maji. Haleluya! Petro akaanza kutembea juu ya mawimbi. Nataka ukuambie ya kwamba ukiwa na Yesu utatembea juu ya majaribu, utayashinda majaribu, utayakanyaga majaribu na utaweza kuyapita. Jina la Yesu pewe sifa. Lakini neno la Bwana linasema Petro alipoyatazama mawimbi, akaanza kuzama, akaingiwa na uoga, akapoteza imani. Mpendwa, nataka nikwambie, uki lose focus na Jesus, oh, shetani atakuonea. Haleluya!
Amen.
Shetani atakuangamiza, shetani atakuonea sana. Nataka nikwambie, weka focus yako kwa Jesus na utaona safari yako ikiwa sawa. Hata majaribu yaje kiasi gani, ukimwita Yesu yatakoma. Biblia inaniambia ya kwamba Petro alipomwita Yesu, haleluya, akamkemea, wewe uone uko na imani haba, na bahari ikatulia. Haleluya!
Amen.
Ilibidi Yesu aingie ndani, ilibidi Yesu amwite Yesu. Alipofika mawimbi yakatulia. Nataka nikwambie yewe mpendwa, ukimwita Yesu, ukimwita huyu Yesu katika majaribu, katika yale unayopitia, wewe yataenda kutulia, hautaendelea kugandamizwa na shetani. Unapomwita huyu Yesu, wachawi hawatakuweza. Unapomwita huyu Yesu, magonjwa yatakuwa sehemu yako. Unapomwita huyu Yesu, nataka nikwambie unaenda kupata breakthrough katika jina la Yesu. Amina. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Verse number 32 inasema, and when they got into the boat, the wind ceased. Hallelujah.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu ndio mtuliza mawimbi. Yale majaribu unayopitia hakuna mwanadamu yeyote anaweza kukusaidia. Yesu ndiye anaweza kukusaidia. Daudi akainua akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mwenye kuziumba mbingu na nchi. Kuna wakati unafikia, nataka nikwambie mpendwa, mwanadamu hawezi akakusaidia. Jina la Yesu pewe sifa. Ndani ya bahari kulikuwa na wanafunzi 12, lakini hawakuweza kusaidiana. Lakini ilibidi mtu mmoja akuje ambaye ni Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliyeshinda kifo na kaburi. Yalipofika mawimbi yalitulia. Nataka nikwambie, hata ndugu yako, hata rafiki yako, kuna situation zingine hawezi akakusaidia. Ukiweka imani yako kwake, nataka nikwambie utafedheheka. Hata unaweza mwacha Yesu. Unapoweka hata imani kwa wachungaji, haleluya, badala ya Mungu aliye hai.
Amen.
Na kwa nataka nikwambie, huenda ukawa discouraged kwa sababu watu ni wa binadamu yeyote ako na unyonge wake. Ukianza kuangalia mwanadamu utauona unyonge wake, lakini nataka nikwambie, muangalie Bwana.
Amina.
Mwangalie Bwana asiyebadilika. Mwangalie Mungu asiyebadilika. Yeye anaweza. Hiyo situation unayopitia, yeye anaweza. Haleluya. Yale mapito unayopitia hakuna mtu mwingine anaweza, lakini kunaye mmoja aliyeshinda kifo na kaburi. Yeye anaweza. Yeye aliyemshinda shetani, nataka nikwambie yeye anaweza, na yeye ndiye anayetupatia kuweza ama kushinda. Jina la Yesu pewe sifa.
Amen.
When they crossed over, they came to the land of Gennesaret. Biblia inasema walikuwa wanaenda ngambo ya pili. Haleluya.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wanafunzi wa Bwana Yesu walikuwa wanavuka kwenda ngambo ya pili. Mahali walikuwa wanaenda palikuwa panaitwa Genezareti. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie, wakati unapokuwa katika safari, safari iko na mawimbi. Haleluya. Safari ya wokovu haiko smooth. Haleluya. Kuna mambo makubwa unaweza kutana nayo mpaka ukajiuliza, kwani Yesu yuko wapi? Nakumbuka wakati mwingine nikiwaambia, kwani wakati Danieli akikamatwa Mungu alikuwa wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majaribu yanakuja ili yakapate kutukomaza, yakapate kutusaidia kuvuka ngambo ya pili. Haleluya.
Amen.
Majaribu yanapokuja yanatusaidia kuinuka katika viwango vya imani. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Katika kitabu cha Yakobo inasema, count it all a joy when you get into temptation. Haleluya. Furahini wapendwa mnapoingia kwenye majaribu. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana majaribu, katika majaribu ndio kunajaribiwa patience, uvumilivu.
Amen.
Mtu mmoja aliyejaribiwa ambaye aliitwa Ayubu alivumilia Bwana, na katika majaribu yote hakumkana Bwana wala hakunena neno lolote la upumbavu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe. Tusome katika Mathayo 8:23. Tuone kisa kingine cha mawimbi.
Amen.
Tuanzie mstari wa 23.
Mathayo 8:23.
Yeah.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkubwa baharini.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Wow. Ehe.
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Mhm. Mm.
Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Mm. Mhm.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba?
Mm.
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Mm.
Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii?
Mhm.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi,
Mm. Endelea.
watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Mm. Mm.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Soma 33.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia.
Amina. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hapa tunakutana na kisa kingine wakati Yesu anasafiri pamoja na wanafunzi wake. Kisa cha kwanza tumeona walikuwa wanasafiri wakiwa peke yao na kukawa na mawimbi makali, lakini hawakuweza kufanya kitu. Haleluya!
Amen.
Ilibidi Yesu aje ndio mawimbi yakapate kutulia. Sasa hapa tunapatana na kisa ya kwamba wako na Yesu ndani ya chombo, lakini Yesu amelala. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Wakati unapokaa, unapokuwa haumwiti Yesu, unapokuwa katika safari ya wokovu, inakaa ni kama Yesu amelala katika maisha yako.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka nikwambie mawimbi yatakuchapa, mawimbi yatakusukasuka mpaka ile wakati utakapo realize kunaye mmoja mtuliza mawimbi ambaye ni Yesu. Ukimwita mawimbi yanatulia. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Watu wengi wako na Yesu lakini wanapitia mawimbi na wanashindwa wafanye nini, wakaanza kulaumu watu, wakaingia hata kuhuzunika, hata kiasi cha kutaka kuacha wokovu kwa sababu wamepitia majaribu makali. Lakini nataka nikwambie, Yesu yuko karibu na wewe hapo. Shida ni kuwa watu hawatambui. Nimesema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Uko na Yesu lakini hutambui huyu Yesu ako na uwezo wa kusimamisha mawimbi. Unaanza kukimbilia kwa wanadamu, unaanza kupiga mayowe. Mayowe hayatakusaidia. Mwenye ambaye atakusaidia ni uinue sauti yako kwa Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mawimbi yakawa makali, na walipokuwa makali, chombo kikataka kuzama. Yesu akawa ametulia, amelala pale nyuma. Wakafikia mahali wakasema, Bwana, huoni tunaangamia? Yesu akasimama. Mpendwa, Yesu anangojea umwite. Yesu anangojea umwite katika hiyo taabu unayopitia. Yesu anakungojea umwite katika ugonjwa unayopitia. Yesu anangojea. Haleluya!
Amen.
Utakaponyamaza Yesu atatulia. Jina la Yesu pewe sifa.
Amen.
Katika mawimbi nataka nimwambie Yesu anangojea ukapate kumwita. Yale majaribu yote unayopitia, unahitaji knowledge ambaye neno la Bwana. Unapolijua neno la Bwana hautasita sita kumwita Yesu, na Yesu hatasita kukuokoa. Maana baada ya kumwita Yesu, Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akaamka akasema, mawimbi tulia, bahari tulia, na ikatulia. Wakashangaa, wakapigwa na butwaa, wakasema huyu ni nani basi hata bahari na mawimbi inamtii? Nataka nikwambie huyu Yesu ambaye anatuliza bahari na mawimbi yuko ndani yako. Hata yale mawimbi ambayo unayopitia, ukiambia yatulia, yanaenda kutulia. Magonjwa ambayo unayopitia, ukiambia yatulia, yataenda kutulia. Maana huyu Yesu yuko ndani yako. Maana huyu Yesu unapomwita, nataka nikwambie hata yale mapepo yanayokutatiza, ukimwita huyu Yesu yanakuachilia. Yale magonjwa sugu, zile shida sugu ambazo zinakufuata, utamwita Yesu. Haleluya!
Amen.
Walipokuwa wanang'ang'ana peke yao, walijaribu juhudi zao zote, hazikufua dafu. Walijaribu juhudi zao zote, hazikufua dafu. Najua wewe umeng'ang'ana sana, miaka mingi umeng'ang'ana na hiyo shida, lakini haujasaidika. Kuna mama aliyeng'ang'ana miaka 12 na shida yake, akaenda kwa waganga, akaenda akatapanya mali zake zote, lakini hakusaidika. Lakini alipokutana na mwanaume Jesus, alipogusa pinde la vazi lake, alipata uponyaji wako, alipata uponyaji wake. Nami nataka nikwambie leo, unapojua hiyo siri ya kujiunganisha na Jesus, ya kumwita Jesus katika matatizo yako, nataka nikwambie utaenda kusaidika.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wajamaa walitatizika, wajamaa waliingiwa na hofu, walighadhabika, walihangaika, wakajaribu kuchota maji kuyamwaga, lakini aliendelea kuingia. Haleluya.
Amen.
Unakutana na majaribu makali mpaka unatamani kumwacha Kristo. Haleluya. Nataka nikwambie usimwache Kristo. Ila mwite Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unapomwita Kristo, Kristo anakupigania mara hiyo hiyo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakavuka ngambo ya pili. Biblia yangu inaniambia wakafika mji wa Genezareti. Walipofika pale, walipatana na jamaa mmoja ambaye alikuwa na pepo wengi, ambaye alifungwa miaka, alifungwa kwa kamba, alifungwa kwa minyororo, lakini hakuna angeweza kumshikilia. Huyu jamaa angekata minyororo akakimbilia kule makaburini, na hapo makaburini hakuna mtu yote alikuwa anaweza kupitia hapo. Huyu jamaa alikuwa hatari kubwa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Yaani Jamaa wanatoka kuvuka mawimbi, wanapatana na mambo mengine mbele. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini nataka nikwambie, ukishavuka mawimbi kuna ushindi mbele yako.
Amen. Amen.
Haleluya yako, haleluya. Wakaona muujiza, mtu aliyefungwa ambaye alikuwa na mapepo wengi akafunguliwa. Haleluya. Mapepo wakaanza kupiga nduru wenyewe, wakatambua kwamba kuna mjamaa amekuja Jesus. Akasema, kwa nini umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Haleluya. Akaambiwa tokeni, wakaingia kwa nguruwe na wakaingia kwa maji. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba unaposhinda majaribu kupitia kwa neno la Mungu, tumejua ya kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Sawa? Jina la Yesu lipewe sifa. Na chanzo cha maarifa ni kumjua Mungu, na tunamjua Mungu kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo nataka nikwambie, nimetangulia kusema ya kwamba watu wamekuwa na muda mwingi kuangalia social media, kuangalia matelevisheni, kusoma vitabu visivyofaa na muda mrefu, lakini hawana neno, hawana time na neno la Mungu. Kwa hivyo na encourage ya kwamba mkapate kusoma neno la Bwana. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha nikamalizie hapo.